Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hujambo na karibu mwanagenzi, mwanafunzi au mtazamaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii tasnia Kiswahili. Kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii tasnia Kiswahili. Mtazamaji au mwanagenzi pamoja na mwanafunzi ambaye sasa hivi yuanitazama, natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule wa mahadidi ya kitawi cha mkarara. Kwangu mie mzima vile vile nashukuru Dayani au Maulana kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Ikiwa leo ni kaski nyingine au siku nyingine ambayo kwayo bila shaka tutaka tuangazie uchambuzi kwayo wa nini, uchambuzi kwayo wa lugha. Na katika uchambuzi leo tunabudi kuangazia nini? Ngeli. Na katika ngeli tutakuwa tukiangazia ngeli ya EE. Kumbuka fukakuwa ngeli huangaziwa sana na wanafunzi wa kuanzia grade ya ngapi? Kuradhi, wanafunzi kuanzia gredi ya kwanza kaditadi shule za upili. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi iwapo una mwanagenzi wako au mwanafunzi au mtu yote yule ambaye bila shaka angependa kujifunza mambo mengi yanayohusiana na ngeli, tafadhali tazama kipindi hiki, kipindi ambacho kwacho twakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa YouTube. Ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi. Vile vile usisahau fika kuwa tuna mtandao wa TikTok Mwalimu Kubasu, na hali kadhalika tuna mtandao pale wa Instagram pale, ingia Kubasu Wanyonyi na utanipata kwa njia muktadha sana. Mzazi yote au mvyele yote yule ambaye wanitazama, tafadhali ni vyema mwelekeze mtoto wako ili angaa aweze kujifunza katika kipindi hiki kama kupitia kipindi hiki ambacho kwacho tunakipeperusha moja kwa moja. Ni kipindi ambacho tunakipeperusha na bila shaka tuwafanye utafiti sihaba mtazamaji. Sitapoteza muda, nataka tuende moja kwa moja kaditadi katika ngeli ama uchambuzi wa ngeli. Na ngeli leo hii hatuna budi kuangazia ngeli ya EE. Ngeli ya EE. Basi katika ngeli ya EE, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, tunataka tujue mwanzo ngeli ya EE ni aina gani kwa ya ngeli. Kumbuka fika kwa leo ni tarehe 26 ama 6 ukipenda, mwezi ukiwa ni wa 3 mwaka wa 2026 au 6, mtazamaji. Jambo la kwanza nataka tu niwaelezee kinaga ubaga maana halisi ya neno ngeli ya EE. Je, ngeli ya EE ni aina gani ama ni aina gani kwayo ya ngeli ama katika orodha kwayo za ngeli? Basi ngeli ya EE tuelezewa kwa kuwa ni ngeli ambayo kwayo hutumika ama kuwakilisha nomino ambazo kwazo hazibadiliki kamwe katika wingi. Nomino ambazo, nomino tafadhali mwanafunzi, labda mwanafunzi wa gredi ya kwanza, nomino ni maneno yanayotumika kutaja majina ya vitu, watu pamoja na majina ya mahali. Basi tunapozungumzia kuhusu nomino, ujue fika kuwa tunazungumzia kuhusu maneno tafadhali, au majina. Tafadhali mwanafunzi wa gredi labda ya kwanza na yule mwanafunzi ambaye hana uelewa, nomino ni majina. Basi katika ngeli ya hii, jinsi ambavyo nimeelezea, huorodhesha nomino ambazo hazibadiliki katika wingi. Nomino hizo au majina hayo yanasalia, yani yanabaki kuwa vivyo hivyo katika umoja na nini na wingi. Hebu tuandike kidogo.
Ngeli hii huorodhesha nomino au majina yasiyo badilika katika wingi. Kisa na maana, majina hayo yatasalia au yatabaki vivyo hivyo jinsi utakavyo yaandika mwanafunzi ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi nomino ama nomino hizi mara nyingi huchukua kiambishi e katika umoja na kiambishi e vile vile katika wingi unapotunga sentensi mwanafunzi. Nomino hizi huchukua kiambishi e umoja na wingi unapotunga sentensi, ili sarufi yako ifanye nini? Iwe ali ama iwe nzuri, mtazamaji au mwanafunzi ambaye sasa hivi anitazama. Basi utasema fika kwa nomino za ngeli hii huchukua kiambishi e pamoja na fungutenzi. Nomino ngeli hii huchukua kiambishi e. Kiambishi, tafadhali mwanafunzi, labda yule mdogo ambaye hajui kiambishi ni herufi, huchukua kiambishi e katika fungutenzi au kwenye sentensi, unapotunga sentensi katika fungutenzi. Basi nomino hizi nimesema hazibadiliki kamwe, zinasalia vivyo hivyo. Nomino hizi hazibadiliki, au nomino katika ngeli hii afanye nini? Hazibadiliki kamwe, yani hubakia ama husalia vivyo hivyo jinsi ilivyo. Katika nomino ya ngeli pale ya izi pia niliwadokezea fika kwa nomino katika ngeli ya izi husalia vivyo hivyo. Nomino hizo hazichukui wingi ama hazichukui nini? Hazina wingi unapoyaandika nomino zenyewe, yani majina yenyewe, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi tu natumai nimekwisha elezea, nimetoa maelezo bayana kuhusiana na ngeli hii ya ngeli hii, na bila shaka tunataka sasa tuangazie mifano kwayo za nomino, mifano aina ama mifano mbalimbali ya nomino katika ngeli ya EE. Hebu tuangazie mifano ya nomino. Basi nimesema nomino hizi hubaki vivyo hivyo, majina haya husalia vivyo hivyo, moja na wingi, hazina wingi, lakini nitaandika hivyo ili mwanafunzi yule mdogo aweze kuyafahamu kile ambacho kwacho naelezea katika kipindi hiki. Basi ukishaandika hivyo umoja na wingi, tutataka sasa tuanze kuorodhesha ama kuzinakili nomino zenyewe kwenye ubao ili tuweze kuthibitisha ukweli wa kile ninachodokezea au ninachoelezea mtazamaji. Basi tuna majina ama kama vile tuna sukari. Sukari ni vivyo hivyo tu, moja na wingi sukari, usiseme masukari tafadhali. Tuna chumvi vile vile, bado usalia vivyo hivyo. Kisha tuna mvua vile vile, mvua.